Penda kuzungumzia juu ya maisha yetu ya kawaida na nitazungumzia juu ya hasira. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, ninalitukuza jina lako. Asante Mungu ambaye umetupa maisha na namna ya kuishi na watu. Nasi Bwana, kwa kupitia hili neno likatufungue katika jina la Yesu, amen. Tutazungumza juu ya neno linalotoka katika kitabu cha Mithali sura ya 17 na ule mstari wa 13, nalo linasema, yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Hili ni neno ambalo linatuonyesha juu ya hatari ambayo iko juu ya maisha yetu, juu ya vile ambavyo tutaishi kinyume na hili neno. Neno linasema arudishaye mabaya hayataisha nyumbani mwake. Maana yake ukiwa ni mtu wa visasi ndani ya maisha yako, visasi havitaisha, hutaishi kwa amani. Maana yake utakaporudisha kisasi, Mungu amekataza visasi. Maana yake wewe mabaya hayataisha nyumbani mwako. Ni neno linasema mabaya hayataisha nyumbani mwako ukiwa na visasi. Watu wanakamiana kwamba huyu alinifanyia hivi, siwezi kumsamehe, na kwa sababu alifanyia hivi siwezi kumsamehe. Wakati linasema neno la Mungu tusamehe 7 mara 70 na zaidi, yani maana yake haina mwisho wa kusamehe. Lakini kama wanadamu tumeshindwa kufanya hilo. Swala la kusamehe linaonekana dogo, lakini ni gumu sana, ambapo ndugu kwa ndugu wameshindwa kusameheana, marafiki wameshindwa kusameheana, watu mbalimbali wameshindwa kusameheana, na mwisho wake wameishi na visasi ambavyo vimeendelea vizazi na vizazi, kwamba huyu alimfanyia babu yangu, huyu alimfanyia baba yangu, huyu. Visasi haviishi. Mungu atusaidie ili tuishi kwa kusameheana, na Mungu hataacha kutubariki tukiisha maisha ya kusameheana, maisha ya kuachilia. Tuwe na maisha ya kuachilia, ndoa zetu zitadumu, amani na watoto wetu haitakoma. Mungu atusaidie ili tuishi maisha ya kusamehe kama neno la Mungu linavyosema kwamba yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Tutambue hilo kwamba tusipoachilia, tusipoacha mabaya, tukafanya mabaya kwa ndugu zetu, basi mabaya hayataondoka katika maisha yetu. Na Mungu atusaidie ili tuende sawasawa na neno la Mungu, na Mungu awabariki wote. Tuombe. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako ambalo linatuongoza juu ya kuishi, juu ya kutenda mema na si mabaya, kuwatendea wenzetu yaliyo mema. Ni katika jina la Yesu Mungu tuwezeshe kuyafanya haya. Amen.